Mwenyekiti wetu amethibitisha kwa umahiri wake kwamba hakuna kesi hapa. Waliofungua kesi ni serikali, waliosema Lissu ana kesi ya uhaini ni serikali. Wao ndio walitakiwa kuja na mashahidi kuthibitisha kwamba kuna kesi ya uhaini. Sasa wanakimbia kesi yao, lakini wakati huo wanapokimbia kesi wanataka kuendelea kumshikilia mwenyekiti ili Rais Samia ambaye serikali yake imekuwa ya uoga apate ahueni ya kisiasa. Ndio maana tunasema this is a political case. Wanatumia court processes, wanatumia mahakama kuogopa kufanya sheria na kutumia mahakama kujificha wasipambane kisiasa. Na hii kesi inachotusaidia ni kuonesha mahakama ya wananchi, mahakama ya umma ambayo ndio supreme kwa nchi hii, kwamba nchi hii ina matatizo makubwa na inahitaji utatuzi wa matatizo hayo kwa haraka sana. Ndio hii kesi inachotusaidia. Watanzania popote mlipo, mmeona kwamba nchi hii tuna tatizo kubwa kuanzia kwenye mahakama, kwenye serikali na kwenye bunge. Mnapaswa kuchukua hatua. Huu sio wakati wa kulialia. Watanzania popote mlipo, mchukue hatua. Hatuwezi kuendelea hivi tena, kwa sababu watu wataumia kwa muda mrefu sana. Inakuwaje watu waliokuwa na kesi sasa hii mahakama ambayo ina inherent powers leo inageuka kuwa mahakama ya waendesha mashtaka wa serikali? Watafanya wanachotaka na kila wanachotaka kitakuwa granted. Wanajificha kwenye kona. Mmefungua kesi ya uhaini. Hii ni kesi kubwa ambayo mtu ananyongwa mpaka kufa. Leo ni siku ya 97 mwenyekiti wetu yuko ndani kwa kesi ambayo wao ndio walioifungua, wao ndio wanapaswa kuwa na ushahidi. Sasa maana yake wanachofanya hapa ni nini kwa wale wasioelewa? Kwamba hii kesi iwe stuck hapa, twende mahakama kuu na kesi mpya wanayosema wamefungua, tukaargue kule kwamba mashahidi wafichwe au wasifichwe. Kwa hiyo ile kesi ya mahakama kuu ichukue zaidi labda ya miezi mingine mitatu. Tunasumbuana kwamba mashahidi wafichwe au wasifichwe, waweke technicalities. Wakishamaliza kule turudi tena kuja kufuata komito hapa. Kwa hiyo hii kesi nataka waifiche hapa, twende kwenye kesi mpya waliofungua. Hii yote ni janja janja ya watu kutaka kukimbia mambo walioyafanya. Sasa bahati nzuri sana mwenyekiti wetu amezungumza hapa, ni mahakama iko kizimbani kwa umma. Hata ile imani ndogo umma uliokuwa nayo inazidi kuwa eroded na hii kesi.